Na anakwambia Dudubaya umeniuzi, yani Dudubaya umeniuzi. Laiti ungeuona moyo wangu wewe na ningekuwa karibu yako, he, sijui hata ningekufanya nini. Nakwambia umeniuzi kweli kwenda kumtukana mtoto namna hiyo mbele za watu. Mseme mwenyewe anapokosea, mseme wewe mwenyewe, usimseme kwenye vyombo vya habari, haimsaidii chochote, sababu mwisho wa siku hapo unayeonekana ni wewe tu. Mtoto akiishi vibaya ni wewe, akilelewa vibaya ni wewe, akilelewa vizuri ni wewe. Kitu chochote atakachofanya kifanya mtoto kikiwa kibaya ni wewe, kwamba asione pombe kama ina thamani kwake wala vitu vingine ambavyo anatumia, na ayaone matusi ni mabaya, si mazuri, ambayo yanaharibu career yake, yanaharibu jina lake, yanaharibu kila kitu kwenye maisha yake.
Kufanya pombe kama ndo chai.
Na kufanya pombe kama ndo chai, kitu ambacho kinamfanya na kuwa teja yani wa pombe, kwa maana akikosa pombe hana raha. Saa nyingine unajua kuna mtu akiambiwa kitu neno dogo tu litamsababisha pombe atupe huko, kila kitu atupe huko, lakini hajawahi kulisikia kwa watu wote ambao amekutana nao, akaja kulisikia kwangu, likawa ndo sababu yeye ya kuacha vitu vyote.
Labda kwa mtazamo wako, unahisi mtoto wa Dudubaya anaweza kaathirika vipi na haya maneno ya baba yake?
Inawezekana huyu mtoto ameshaathirika sana, lakini hii swala kwanza la kumtukana ni jambo ambalo mzazi unaweza kuona la kawaida, lakini kwa mtoto aliishi. Ndio unakuja kukuta kwamba mtoto wako ana mafanikio, ana maisha mazuri, alafu baba unaenda, mimi babako nisaidie. Yaani wewe umesahau ulivyotoa matusi kwa mwanao, ulivyomtukana, lakini yeye mtoto hajasahau chochote. Pale unapoenda sasa, utakapokosa msaada ndio unaposema mtoto wako mbaya, lakini umesahau ubaya wako.
This is rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, na imani kabisa upo salama kabisa, lakini pia nikupe pole we mtazamaji wangu ambaye umekosa hata siti kwenye daladala, umesimama, lakini Mwenyezi Mungu akujalie na wewe uweze kufika nyumbani salama, lakini pia pole na uchomvu, au sio bwana? Nimefika hapa kwa Wastara ni mhoji machache kuhusu alichozungumza Dudubaya, au sio bwana? Na imani wengi imeona kwenye mitandao Dudubaya akimtukana mwanaye, akimsema mwanaye Wile kwamba Wile wewe ni mpumbavu, huna akili, sijui na nini. Kumbuka Wile, unajua sijui nimekupataje, sijui na nini, nilikutana sijui na mama yako sijui kwenye treni miaka hiyo sijui na nini. Dudubaya ameongea vitu vingi ambavyo vimekera watu, lakini pia Wastara amekereka na yeye kuhusu kauli alizozungumza Dudubaya akimsema mwanaye ambaye ni Wile, au sio bwana? Kwa hiyo nikaona Wastara azungumze. Wastara amejisikiaje Dudubaya kumtukana kijana wake, kumsema vibaya kijana wake wa kiume ambaye anaitwa Wile? Je, ni sahihi baba mama kumtukana mwanaye? Unajirekodi klipu unaposti mtandaoni unamtukana mwanao. Je, ni sahihi kweli na inaleta picha gani?
Sio jambo la kufurahishwa kama mzazi na kama mwanamke pia. Kwa hiyo maumivu yananigusa, yani maumivu nayapata na mimi vile vile. Watoto wangu wakiona hivyo wataogopa sana, wataogopa, watasema huyu mtu ambaye anamtukana mwanaye namna hii, je, sisi ambaye sio watoto wake itakuwaje?
Watoto wako wataogopa akiona clip ile.
Lazima waogope, na wao wakiogopa, kama mama nitakuwa upande wa watoto wangu, lazima niwe upande wao. Kwa hiyo sio kitu ambacho nimekipenda, nimekichukia kabisa. Na anakwambia Dudubaya umeniuzi, yani Dudubaya umeniuzi. Laiti ungeuona moyo wangu wewe na ningekuwa karibu yako, he, Sijui hata ningekufanya nini, nakwambia umeniuzi kweli kwenda kumtukana mtoto namna hiyo mbele za watu. Mseme mwenyewe anapokosea, mseme wewe mwenyewe, usimseme kwenye vyombo vya habari, haimsaidii chochote, sababu mwisho wa siku hapo unayeonekana ni wewe tu. Mtoto akiishi vibaya ni wewe, akilelewa vibaya ni wewe, akilelewa vizuri ni wewe. Kitu chochote atakachofanya kifanya mtoto kikiwa kibaya ni wewe. Sasa na wewe huyo huyo ndo unaenda kutia nini, unasema unatia chumvi kwenye kidonda. Yaani tayari watu wanakutafsiri wewe vibaya. Baada ya kuepusha yale mambo mabaya, wewe ndo unaingia umomo kuongezea sasa, yaani yaonekane, yaani uonekane mbaya zaidi, kiasi kwamba hata kama mtu anasimama kukutetea unamrudisha nyuma. Mimi nasimama kumpigania Dudubaya, sisimami kumpigania kwamba ana haki yake anadhulumiwa. Hapana, ninasimama kumsaidia kumtoa kule alipo, kwa sababu wanasema kila shetani na mbuyu wake. Kwa hiyo mimi lengo langu tu asimame kama mwanaume ambaye atoke kwenye habari za kushinda baa, kulewa, kama hivyo, kutukana ovyo, umeelewa, kuwa na kutokuwa na respect, umeelewa, kutokuwa na mipaka. Yani ni kitu ambacho binafsi mimi nimejitolea kwamba nikifunguliwa milango, kwa maana yani akiwa yeye tayari, basi mi na uwezo mkubwa sana wa kumsaidia yeye, sio kifedha, sio nini,
Kumbadilisha,
lakini ya kumfanya kwamba asione pombe kama ina thamani kwake wala vitu vingine ambavyo anatumia, na ayaone matusi ni mabaya, si mazuri, ambayo yanaharibu career yake, yanaharibu jina lake, yanaharibu kila kitu kwenye maisha yake,
kufanya pombe kama ndo chai.
na kufanya pombe kama ndo chai, kitu ambacho kinamfanya na kuwa teja yani wa pombe, kwa maana akikosa pombe hana raha.
Labda kwa mtazamo wako, unahisi mtoto wa Dudubaya anaweza kaathirika vipi na haya maneno ya babake?
Inawezekana huyu mtoto ameshaathirika sana, pengine hayo maneno ameshasikia, lakini hii swala kwanza la kumtukana ni jambo ambalo mzazi unaweza kuona la kawaida, lakini kwa mtoto aliishi. Ndio unakuja kukuta kwamba mtoto wako ana mafanikio, ana maisha mazuri, alafu baba unaenda, mimi babako nisaidie. Yaani wewe umesahau ulivyotoa matusi kwa mwanao, ulivyomtukana, lakini yeye mtoto hajasahau chochote. Pale unapoenda sasa, utakapokosa msaada ndio unaposema mtoto wako mbaya, lakini umesahau ubaya wako. Kwa hiyo wazazi, tuchungeni sana midomo yetu sana, maana huwa inatuponza. Ninaongea kwa ushahidi, ninaongea kwa ushahidi. Ni mdomo tu ndio unaotuharibia wazazi, hasa wa kiume, watoto wetu wakashindwa kutusaidia. Kwa hiyo mnatakiwa muwe makini wazazi wa kiume kwa kuropoka ropoka, mara huyu sio mwanangu, mara wewe sijui mtoto sijui ulizaliwa ukaleta nuksi, mara wewe balaa. Hayo maneno sio ya kuambia watoto jamani. Mungu anawapaga hao watoto pesa ili mje mpate funzo nyinyi kwamba utaanza nisingemtukana mwanangu, asingefanya hivi, asingenifanya hivi, una radhi na mimi, umeninyima hela zako, una radhi? Hapana, wewe mwenyewe ulishakosa radhi kwa Mungu. Wewe mwenyewe umekosa radhi kwa Mungu. Kamuombe Mungu msamaha, muombe na wewe mwanao msamaha uliyekuwa unamdhalilisha kipindi unajua kabisa yuko chini yako. Kwa hiyo Dudubaya, umemkosea sana mwanao, mwanao umemkosea sana, na sikufichi chochote kibaya unachomwambia hakitoki kichwani mwake. Sasa basi, omba Mungu uishi vizuri na uwe na hela mpaka uzeeni, lakini ukija ukiteleza alafu mwanao akainuka, hizi vitu unazozifanya sasa hivi utavijutia sana na utachelewa na utakuwa umechelewa kabisa kubadilisha hatma au kubadilisha vitu ambavyo vilivyopita. Utachelewa. Kwa hiyo tujichunge sana.
Kwamba unakuta unatukana mtoto, mwisho wa siku baba umezeeka, mtoto tajiri ana maisha yake, baba unaanza kumfata mtoto, mi baba yako.
Kawa mkubwa na maisha yake, pengine analelewa na baba wa kambo huko. Yaani baba wewe huna habari, ukisikia tu yule mtoto ana maisha mazuri viera, unaenda kufika pale, Mimi najua nimekuja kumwangalia mwanangu. Halo. Wewe kama unajua una mwanao kwangu mimi hujamhudumia. Siku utakao kuja kudai ndo siku nitakukata huo mdomo. Yaani nakwambia kabisa, unayejijua una mtoto wangu na mtoto wako na hujatoa chochote, usisubutu hata siku moja kuniambia nataka mtoto wangu. Yaani nitakata mdomo na nitakata kata miguu yako iliyokuleta nyumbani kwangu. Hilo onyo. Na nasema hivyo kwa sababu wakati mwanamke ana mimba unajua, kazaa unajua, mtoto yupo unajua, anaishi mkeo kwa mazingira magumu na mwanae unajua, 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 anasomaje unajua, shida zote anazopitia. Leo ana mafanikio, unasimamisha msuli wako yani kwenda kugonga hodi ngongongo, mi baba yako nimekuja, ona shida, ninadaiwa, nimekopa. Wewe baba wewe, kuwa aibu. Kwa jamani, tunatengeneza kitu kibaya sana kwa watoto wetu, na wanaume wengi wanakimbilia kusema anisaidie mimi baba yake, anisaidie mimi babu yake. Sio hivyo, mnawakwepa, mnawakataa watoto saa nyingine, mnawafukuza watoto. Yani ni kwamba wanaume nyinyi ndio mna nafasi mbaya sana kwa watoto wenu eh? Mnajiweka vibaya vibaya sana, hususani watoto ambao mmewazaa nje na sio wa nje. Wengine mmeoa mke, mmezaa watoto, unamfukuza mke na watoto wake, kesho mwanaye waziri, kesho sio mwanaye ubalozi, huyu mwingine kiongozi wa jeshi. Baba unarudi unarudisha magandio yako, uende ukasema jamani, nyewe wanangu. Hapana, watu hawajui behind huku. Wewe na mwanao unaishije? Unaendaje kuwaonyesha? Unaenda kuwaelezea sijui kwenye treni ifanya nini, haviwahusu. Sasa unamtukana mwanao, unajitukana wewe mwenyewe.
Kwa hiyo pale Dudubaya amejivua nguo mwenyewe.
Yaani yeye amejitukana yeye mwenyewe bila kujua, amejitukana mpaka mwisho kwa kweli.
Unahisi anajuta alichokifanya?
Sijui. Sijui kama anajuta au yuko sawa, ila kama ananipenda na akinisikia basi atajuta, ila kama yeye haiko tayari kubadilisha maisha yake na akaliona kawaida hili na hana mapenzi moyoni kwa mtu yoyote, ataona kawaida tu, hatojuta.
Baada ya kuona hiyo clip, umempigia simu?
Hapana, sikumpigia. Actually, kwanza nikiwa kwenye situation nilionayo sasa hivi, simu yangu mara nyingi inakuwa iko mbali sana na mimi kwa sababu naumwa vibaya, yaani hata hii mikono unaona hii siwezi kushika simu mpaka kufikisha hapa, siwezi. Alafu cha pili, maneno yana nini, huwa yanakatika, napata kama kigugumizi, lakini nikiongea neno halitoki mpaka mwisho. Kwa hiyo ina maana siwezi kutumia simu kwa njia yoyote, siwezi kuandika message kwa ajili ya mikono inatetemeka, na siwezi pia kuongea na simu kwa sababu mdomo unapata kigugumizi na maneno yanakatika. Kwa hiyo sijashika simu actually, yani sijawasiliana kusema kweli na watu wengi sana kwa muda wa hizi siku kadhaa ambayo hali yangu imekuwa sio nzuri kabisa.
Unahisi watu ambao wanawawazia mema, wale watu ambao wanawawazia mambo mazuri, na imani unaona comment, kwa sababu comment zilizo nyingi ni kwamba watu wako attention kwenye jambo lenu. Je, wameumia kiasi gani?
Wameumia wengi. Amewavunja moyo, amewavunja moyo hata mashabiki wangu mimi ambao pengine walisema labda tuwaombee dua bwana Wastara na nani na Dudubaya, hivyo kweli hayo mapenzi yao, si wafunge ndoa, unaona. Alafu mwisho wa siku yeye wakati wanatuombea wanakuja kukutana tena na tusi zito umeliachia, alafu unatukana mtoto sasa, sio mkubwa mwenzio, yaani mtoto unamzungumzia na unamkashifu yeye na mama yake. Kwa kweli amevunja moyo mashabiki wangu ambao pengine walishampokea. Kwa hiyo si jambo ambalo linatakiwa lirudiwe tena.
Unahisi utamtoa Dudubaya kwenye shimo na hiyo hali alionayo kutokana hivi mtoto si mara anaonekana kama kapiga vitu vyake?
My dear, mimi nishawasaidia mpaka waume za watu na wake za watu pia.
Kurudi katika mstari. Nimeanza kufanya hii kazi kabla hata sijakuwa msanii maarufu leo, toka 2003, sababu niliolewa binti mdogo sana, na kwa kuwa nilikuwa mdogo nilikimbilia mapema sana kusomea shule mambo ya mahusiano. Kwa hiyo hii ilinisaidia kuniweka akili sana kuhusu mahusiano, kiasi kwamba mtu mzima akiniongelea, amenizidi umri, ananiongelea kuhusu maisha ya ndoa yake, kama yeye atakuwa yuko tayari anapokea upako wa kubadilika, basi atabadilika tu na uwezo. Mtu mzima mara nyingi anabadilishwa kwa mifano, anabadilishwa kwa maongezi ya busara, anabadilishwa kwa kukumbushwa, anabadilishwa kwa kukumbushwa alifurahiaje maisha ya nyuma kabla hajakuwa hivyo, ili mradi aone kwamba saa nyingine, unajua kuna mtu akiambiwa kitu, neno dogo tu litamsababisha pombe atupe huko, kila kitu atupe huko, lakini hajawahi kulisikia kwa watu wote ambao amekutana nao, akaja kulisikia kwangu, likawa ndo sababu yeye ya kuacha vitu vyote.
Bwana Wastara amezungumza kuhusu kauli za Dudubaya na imani wengi mmeona Dudubaya alivyomshambulia mtoto wake. Watu wengi wameshtuka mno. Dudubaya amemshambulia mtoto wake sana mpaka kutoa siri za ndani, sijui mimi nilikutana na mama yako kwenye treni, sijui na nini, mambo ni mazito. Kwa hiyo Wastara amezungumza kwamba hajapendezwa na maneno ya Dudubaya kumtukana mtoto wake. Yale maneno ni mazito kwelikweli. Je, mtoto huyu wa Dudubaya ambaye ni Wile akija kufanikiwa atamkumbuka baba yake kweli kwa haya maneno ambayo ameshambuliwa na baba yake? Tusubiri. Dudubaya bado yuko hai na mtoto wake bado yuko hai. Kwa hiyo ngoma bado kila mtu anaicheza.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.